Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's another time ndani ya exclusive interview. Si mwingine ni mimi hapa Lady T ambaye nakuletea time hii hapa. Lakini bila kusahau leo niko na artist wa hip hop kutokea Bongo Tanzania, naye si mwingine bali ni Dof Billion. Kama jinsi ambavyo nakutajia hili jina litakuwa sio geni kwenye masikio yako, na vitu ambavyo anaendelea kuvifanya kwenye harakati ya game ni vikubwa sana. So tukaona sio mbaya leo tukapiga naye story mbili tatu na kujua ni jinsi gani ambavyo ameamua kujipanga kuja kupambana na game ya muziki wa Tanzania. Huyu hapa mbele yako. Dof, inakuwaje?
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Bana, mimi nimefurahi kukuona. Alafu pia design kama nimeelewa harakati ya ngoma yako mpya ambayo nimeisikiliza, umetoka kunisikilizisha right now.
Ya, nafurahi kwa fursa hii pia. Niseme labda kwa kifupi, nyimbo inaitwa Fujo Isiyoumiza na nimerelease kwenye YouTube yangu jana. Kwa hiyo ndo hizi ni harakati za kwanza kabisa kwa Global Publishers, niseme hivyo.
Kabla hatujaenda kwenye ngoma ambayo hata jina lako umelisikia ni Fujo Zisizoumiza. Ningependa kufahamu kwanza jina lako unalotumia kwenye music, Dof Billion. Lina maana gani na kwa nini umeamua kuchagua kuitwa hivyo?
Kwanza kabisa jina langu ni Dofrian Walch, lakini jina la music au jina la sanaa ni Dof Billion. Na kwa nini Dof Billion? Kwanza mimi napenda kuwa na pesa. Hiyo ndio siri kubwa, na billion ni kiwango fulani hivi cha pesa ukiwa nacho unakuwa very much comfortable ukiwa nchi yoyote duniani. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya kuwa na jina hili. So I want to have billion. That's it.
Alright, umemsikia mwenyewe jinsi ambavyo amekwambia. Mimi ningependa kujua kutoka kwako. Kwa nini umeamua kufanya game ya hip hop? Ni kwa sababu unaipenda au background yako, kwa sababu tu ni uko ni unaiweza, au ni kwa sababu tu uko na watu ambao wamekuzunguka wanaona kwamba unaweza? Ni kwa nini umeamua kufanya hip hop?
Ukiacha na vitu vingi ambavyo navifanya, music ni passion yangu. Napenda sana music, napenda kusikiliza music mbalimbali ikiwa pamoja na Bongo Flava na muziki mingine mingine. Kwa hiyo nimekuwa inspired kufanya kwa sababu ni kitu ambacho ninacho muda mrefu ila sijawahi kukifanya official. So it just come in my mind, na hata hiyo nyimbo ya Fujo Isiyoumiza imekuja tu kutokana na msemo. Kuna msemo unaitwa Fujo Isiyoumiza, watu wengi wanautumia, akiwepo Bongo Zozo na watu fulani hivi kwenye media mbalimbali. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisifanye track inaitwa Fujo Isiyoumiza, na theme nzima au maudhui ya hiyo nyimbo ni kama inahusisha matukio tu ambayo yametokea hapa na pale, ni kama fujo fulani hivi lakini haziumizi. Kwa hiyo nikasema okay, ngoja ni connect these dots alafu nitengeneze track, na nikafanya hivyo. Na kuna producer mmoja anaitwa Trune, siku moja tulikaa naye katika idea, akaniambia yeah, you can do it. Akaja akatengeneza beat, tukaingiza sauti on the spot tukiwa tuko studio, tukaona kitu inakuja, akaniambia okay, to release, tuka release. Baada ya hapo watu wakaniambia nafikiri nyimbo sio mbaya, so unaweza ukafanya video. Wameniconvince na mimi nikasema okay, let me do it. So leo tunakuja kutambulisha nyimbo ikiwa ina audio na video yake ikiwa imekamilika.
Safi. Sasa hivi imeonekana kuwa watu wanapenda kwenda na nyakati, hususan kwenye kila sehemu, hata kwenye music, hip hop, hata bongo flava. Umeniambia kwamba fujo isiyoumiza, of course ni msemo ambao una trend na umeonekana kufanya vizuri. Kwa mfano hata hii buku na buku hapo, umeona ni vitu ambavyo vinafanya vizuri sasa hivi. So watu wameamua kutumia fursa kwa namna hiyo. Kwa upande wako wewe, ukizungumzia hip hop kwa sasa hivi, biashara ipo kwenye trend kama jinsi ambavyo umesema, au biashara ipo kwenye music kama music na mtu kitu ambacho anakifikiria yeye na kukiproduce na kukiwasilisha kwenye jamii?
Niseme mziki ni namna ambayo unaweza ukawasilisha ujumbe, lakini mziki ni sanaa ambayo unaweza pia ukawa entertain watu. Kwa kuna watu wanaimba kutokana na vitu ambavyo vimetokea. Sasa hivi kuna watu wameimba kuhusu corona, ni kitu ambacho watu wameamua kufanya kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe. Lakini mziki pia ni entertainment kwa ajili ya kuwaburudisha watu wasahau stress wa kutoka kazini na vitu kama hizo. Lakini pia niseme namna gani unaweza ukaupackage mziki wako ndio unaweza ukawasilisha kwa watu na watu wakaupokea vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaimba hip hop, Unaweza ukaimba RnB, lakini namna ambavyo umetengeneza maudhui, lakini na namna gani pia unaiwasilisha. Kwa mfano hii nyimbo yangu ukiangalia ni kama hip hop, lakini pia kama inaingia kwenye hip hop, pia kama inatoka fulani. Kwa hiyo ni mziki fulani upo hapo katikati. Kwa hiyo ni generally huwa tunasema ni bongo flava. Kwa hiyo sijajua ni kama nikifanya tena mara ya pili na kuendelea itakuja mziki wa namna gani. Kwa hiyo this is my first music, niseme hivyo, first song. Kwa hiyo let's see and wait what comes next. Yep.
Sawa, vizuri. Na katika harakati zako za muziki kwa sasa hivi, nimeona kwenye ngoma yako mtu ambaye amefanya chorus ni producer, na ni kitu ambacho sasa hivi kimeanza kuwa kikubwa, yani kimezoeleka kwamba pamoja na maproducer ndio huwa wanatayarisha muziki na vitu kama hivyo, lakini na wao wana uwezo wa kuimba. Sasa sijui wanakuwa nao wana vipaji vinaanzia ndani au kwa sababu tu wanatayarisha ndio maana wanaamua na wao kufanya. Mimi naomba niambie imekuwaje ukaamua kumshirikisha producer ambaye amefanya ngoma yako kufanya chorus, na maybe idea ilianzia kwake ama ni vipi?
Idea ilikuwa kwangu, na kwa sababu maproducer wanatengeneza muziki ni biashara yao kila siku na lazima wawe na experience. So wana experience sana. Kwa hiyo mimi nimeenda pale nikiwa sina chorus, to be honest, nina chorus kama idea tu, iwe hivi iwe hivi, lakini baada ya hapo nikaona mimi bwana niondoke, chorus ikabaki mikononi mwake, akamalizia, akakamilisha, nyimbo ikawa imetoka. Kwa hiyo chorus aliimba yeye, anaitwa True Name kutoka Free Nation. That's it.
Kwa sasa hivi ni msanii gani wa hip hop ambaye unamwangalia au unamtazama na unaenjoy sana kuona kazi zake na unatamani pengine hata ungepata nafasi ya kufanya naye kazi basi ungemchagua?
I say nina wawili ambao nawaangalia na wafurahia sana, Darasa na Mwana FA. Wana style fulani kama inataka kuendana na kitu ambacho mimi nakipenda au kitu ambacho nakifanya, lakini pia najifunza kutoka kwao kutokana na the way wanavyoandika, wanafikiria sana. Haandiki tu mistari rahisi au mistari mepesi. Mwana FA na Darasa wanaandika mistari mizito. Kwa hiyo ni kitu ambacho najifunza kutoka kwao. They inspire me, they are my role models, I can say. Yeah.
Sawa. After this, Fujo Isiyoumiza. Tupe historia fupi kuhusu wewe, your life, personal issues, kwa sababu pia pengine watu wanataka kukufahamu zaidi, wakikuangalia hivyo rangi yako wanatamani kujua huyu ni mtu wa wapi, ametokea wapi, anaishi vipi. Yes, unajua mashabiki nini.
Mimi ni mchanganyiko, baba Mjerumani, mama Mtanzania, mtu wa Tabora. Kwa hiyo mimi ni Mnyamwezi kimsingi. Mamangu yuko Morogoro, mimi naishi Dar es Salaam, na ukiacha mziki, mimi ni expert wa project management za kilimo, agribusiness pamoja na mambo ya value chain. Hayo ndio mambo ambayo ninafanya basically, na ndio ni vitu ambavyo nimevisomea. Kwa hiyo mziki ni kama sehemu yangu ya leisure. Mimi siwezi kucheza mpira wa miguu, lakini pia siwezi kucheza basketball. Kwa hiyo my ample time naitumia kwenye music, aidha nisikilize mpaka imekuja kufikia na kuanza kuimba. Kwa hiyo hizo ndio program zangu za leisure baada ya kazi, lakini kazi zangu zinaendelea kama kawaida.
Safi. Ni kitu gani ambacho kina pengine kwenye muziki wa Bongo Flava kwa right now ambacho kinakukwaza au unahisi kwamba kinazuia watu kufika? Ni it's like an obstacle ambayo wewe unaweza ukasema kwamba mimi nikisogea ama nikipata nafasi kwenye hili nitajaribu kurekebisha hapa ili vitu viende sawa. Naona hiki hakiko sawa kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava.
Labda kikubwa niseme lack of support, yani watu kama hawasapotiani, kitu ambacho kwa haraka haraka nimekiona. Mtu anaimba mziki wa aina fulani, anaweza akaona watu wengine ambao wanaimba mziki fulani labda wamepotea au vipi. Kwa hiyo hamna ile real love ya wasanii kwa wasanii. Lakini pia kwenye management kuna vitu vya namna hiyo. Lakini wakati mwingine baadhi ya media pia zinaweza zikachangia kwa namna moja. Labda unakuta ukienda kwenye kupiga mziki sehemu fulani, labda mziki wako unaweza usipigwe sehemu. Kwa hiyo kuna vitu hivyo vi dynamics, lakini vitu vidogo ambavyo vinaweza vikarekebishika tu na mambo mengine yakaendelea. Na pia unakuta labda mtu ameimba nyimbo lakini kuna kitu hakiko vizuri, Tunapaswa sasa kusema katika hiki hebu fanya hiki na hiki na hiki, utaenda. Lakini on the spot unaweza ukawa labda hujafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine, mtu anakudiscourage from nowhere. Kwa hiyo unakuta kama ulikuwa na ile passion, automatically you are discouraged, inaanza kupotea. Kwa hiyo pengine ulikuwa na kitu kingeweza kuwa taratibu kinakuja afu kikapotea huko. Kwa hiyo kikubwa watu waweze kusapotiana. Ukiona huyu mtu anaelekea, basi msupport na umwambie weakness iko wapi, umrekebishe. So hivyo ndio vitu vya muhimu sana.
Nitajie wasanii watatu wakali wa Bongo Flava ambao wanatamani kufanya nao kazi.
Darasa ni mmoja wapo.
Ulinitajia mwanzo Darasa Hip Hop. Nataka wa Bongo Flava, yani ile music.
Mi bwana namkubali Belle 9.
Oh yeah?
Na Belle 9 mi pia ni rafiki, tunafahamiana vizuri sana. Belle 9 na Baraka the Prince ni watu ambao ni marafiki, lakini pia kazi zao nazipenda sana. Wana muziki fulani hivi taratibu, umechanga changanya, na kwa kweli ni watu ambao nawakubali sana. Umeniambia watatu eh?
Yeah.
Watatu, niseme Lina.
Yeah.
Kwa maana lazima tu balance gender.
For real.
Yes. Lina napenda mziki wake sana. Ningesema wanne ningemtaja na Maua Sama. Hapo nimebalance. Yes.
Sawa. Dof Billion. Ninataka uzungumze na mashabiki zako sasa right now, uwaambie chochote ambacho ungetamani kuwaambia. Ngoma mpya tayari iko YouTube, wakaiangalie, na vitu gani ambavyo ungependa kushare nao kuhusiana na swala zima kuhusu muziki wako.
Mi naomba support yenu. Nimeanza game na siwezi kuwa perfect, that's obviously. Lakini kama kuna kitu chochote you can comment kwenye YouTube channel yangu Dof Billion, Dof space Billion, au unaweza ukanifollow kwenye Instagram Dof Billion ambayo haina space. Kwa kama una chochote nifate huko, niambie, na mimi kama kuna sehemu najitaka kurekebisha nitajirekebisha, then I can be perfect the way you want. Kikubwa nawapenda sana, I need your support, na washabiki ndio kila kitu. Yep.
Yeah. La mwisho, hivi the way you look, muonekano wako haijawahi kuwa changamoto kwenye sehemu yoyote?
Niseme hapana, haijawahi kuwa changamoto.
Oh yeah? For real?
Kawaida, yeah, kawaida.
But you look very good. Nafikiri hiyo inaweza ikawa na nafasi nzuri sana ya kuwa tofauti kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sababu hakuna mtu wa aina yako. So unaweza ukatumia hiyo chance vizuri. Au unaonaje?
Labda niseme thanks for the compliment, na kama itahitajika kutumia hiyo advantage basi inshallah.
Oh yeah?
Lakini kikubwa napenda nifanye kazi nzuri. Watu wakikubali Dof Billion wanakubali kazi yake, lakini pia wakimkubali Dof Billion kama Dof Billion, for me those are the blessings I can say.
Tunapozungumzia fujo zisizoumiza huwa tunamaanisha. Hii ni exclusive interview ndani ya Global TV Online. Nilikuwa na mimi Lady T, nilikuwa na Dof Billion. Ingia YouTube ka check, support yako ndio itakuwa kila kitu kwenye muziki mzuri, au sio? Till next time, Lady T right here. Bye bye.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.